Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.
Naam, uhali gani mtazamaji wa Firdaus TV? Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali na darsa ambazo tumekuwa tukikuletea hapa. Leo ni siku nyingine, walillahi alhamdu, tumekutana hapa, mamkizi yaliokuwa mema ya kufika hapo lipo, nayo si mingine ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana katika mambo mbalimbali ambayo tunazungumza hapa. Hivi karibuni imesikika kauli ya moja kati ya mashehe ambao kwa namna ambavyo alivyo akizungumza na kwa muonekano ni shekhe ambaye amejinasibisha na dhehebu la kisalafi, tunaweza kusema ni shekhe wa kisalafi. Yeye amezungumza kauli ambayo hii imekuwa si mtazamo mzuri, hususan katika dini ya Kiislamu na jamii yake kiujumla. Moja kati ya kauli hiyo amezungumza akisema kwamba binti wa kisalafi kuolewa nje ya mtu ambaye si dhehebu la kisalafi haiswihi kabisa, na ameeleza mengi na kuambia hata mawalii wake hawana idhini ya kumwozesha kwa mtu ambaye siye salafi kama yeye. Sasa sisi kawaida huwa tunatafuta mashehe ili tuweze kupata fatwa zao katika haya, nini mtazamo wao, lakini nini hasa ambacho huyu bwana amekilenga. Leo kama kawaida yetu tuko hapa kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri ambaye na yeye ameguswa na hili, tumeona tufike kwake kwa ajili ya kuweza kupata angalau mawili matatu juu ya hii kauli anaizungumziaje. Naam, Sheikh Sharif Firdausi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Bila shaka umepata kuisikia moja kati ya kauli kutoka kwa mashehe hawa wa kisalafi akizungumza akisema kwamba binti wa kisalafi haruhusiwi kuolewa na mtu ambaye si dhehebu lake,
Subhanallah, kwamba
hata kama ni Muislamu, anaswali, anafanya kila kitu, lakini haruhusiwi kuolewa na hata mawali wake hawana idhini ya kumwozesha binti huyo.
bora mtihani sasa.
Hebu tupeni mwongozo wenu nyinyi mashehe, hizi kauli mnazichukuliaje?
Jamani, hasa mambo haya ya kimitandao, elewa kwamba unapotoa speech ukaileta katika masuala haya ya kiintaneti, basi tuchunge hasa kauli zetu. Hivi kweli leo uje public umwambie mtu kwamba asiolewe, akawataja mpaka akasema watu wa maulidi. Wewe hujui kwamba watu wa maulidi ndio watakaokuwa wa kwanza kuingia peponi? Hiyo nakupa kama ulikuwa una. Kama usome maulidi, shekhe, anza kusoma maulidi. Watu wa maulidi ndio watakaokuwa wa kwanza kuingia Jannat Firdaus. Na watu wa maulidi watakapoingia peponi watamuona Allah live live. Ahlu tarika hao. Na Uislamu wako kama hujawa mtu wa tarika, hujawa katika tarika iliyokuwa sahihi, tarika ni njia, basi wewe Uislamu wako utakuwa ni wa mashaka. Hao wanasema kwamba binti yao wasiolewe ila waolewe wao kwa wao, wanaitwa manini? Masalafi. Basi kweli Au sio Uislamu hao? Si, sasa Muislamu vipi katika, ujue Uislamu una taratibu zake. Katika sheria ya Uislamu, katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallama, ameweka vigezo maalum. Katika vigezo vya binti wa kuoa awe vipi na mwanaume anayetaka kumuoa awe vipi. Hicho kigezo hakijasemwa. Hicho kigezo maadamu yeye kasema kwamba masalafi wasije kuwaozesha watu wa maulidi, na sisi twasema kwamba hamna haja ya kuwaoa hao mabinti zenu, sababu ukiwa na masalafi ambao kwanza katika elimu zao hawana adab, hawana hikma mtu yoyote. Uliona juzi hivi mpaka wafikia wale wanaitwa wale mawahabi. Imefikia pahala wale mawahabi wakamwambia, wanakuja kumkosoa mufti kwamba usiku wa Lailatul Qadr ile mufti aliposema, wakaja mpaka khutba anambia man anta, mnasema sema tu unapayuka payuka. Basi unajua raha ya kupayuka uwe kidogo na sauti ya mshindo, lakini ukipayuka man anta taqullah ya akhi, nini babu, kidogo unapokuwa unaongea na wanaume unakaza sauti, sio una barabara sauti, mabinti wa kisalafi wasiolewe. Nani mwenye haja? Unajua kwamba sisi watu wa maulidi ndio tuna vyuma kweli, sababu zile swala za Mtume swalla sallama zinarutubisha mwili. Sallu ala nabi.
Allahumma salli sallam.
Sasa msije mkataka tukaamua mengine ambayo hata kuyasema unakuwa ni mtihani. Shekhe, watu wa maulidi unawaona shekhe. Sasa mabinti wa maulidi uje kuwafananisha na mabinti wa kisalafi wale. Mtu anavaa misoksi humo, anapiga humo, mpaka unajiuliza shekhe, nimekutana na nini? Kibwengo kitu gani? Mimi aliwahi hapa Zawiani akaja mama mmoja aliwahi kusema kwamba wanawake wasiovaa nikabu ni malaya. Wallahi alisema neno kama hilo. Nikamwambia ishia hapo hapo. Hamna watu wanaoongoza kwa mabaya, baadhi yao ijulikane, clip ichukuliwe, baadhi yao hakuna watu wanaongoza kwa mabaya kama wavaa malinja hao, wavaa nikabu. Hamna watu wa ovyo kama watu wanaovaa malinja, sio wote, baadhi yao. Hamna watu ambao wabaya wabaya. Sheikh Mishe, muona mtu anaingia roji kufanya anaingia roji kufanya mabaya. Tena mabaya yenyewe hayo ni mtu inasemekana ni mke wa mtu Sheikh. Anaingia roji amevaa nikabu. Maana sasa nikabu inaficha maasi. Mwenyezi Mungu atustiri. Huyu bwana sio abu nani nani amekosea. Haifai kuweza kumwambia kwamba Muislamu mwenzako ukawa sasa unaleta, mnaita taasubi. Mnaleta ule umimi sasa, kwa nini awe fulani, kwa nini? Hiyo haifai. Ndio.
Naam, Shekhe, moja kati ya dhehebu ambalo limekuwa na vijana ambao naweza nikasema zile akhlaki za Mtume wao wamezitupa mbali sana, wakiwa wanaongoza kwa vitu ambavyo kauli chafu mitandaoni na mambo mengi, hawana ile heshima kwa viongozi, si viongozi wa kidini wala viongozi wa nchi. Hebu kuna kitu huwa nakihisi sana, nahisi kama hawa ni watu ambao somo la akhlaki kwao halifundishwi. Je, kwa nyinyi mashekhe ambavyo mlivyochunguza, mlivyowaona hawa vijana wao, ni kweli hawana somo la akhlaki kwa maana tabia zile za Mtume, au ni wao wenyewe tu huwa wanapotoka baada ya kupata elimu zao? Na wengine unakuta hata sio kwamba ana elimu kubwa, amejua tu labda juzu ama ameimaliza, amepata hadithi mbili tatu, basi akiingia Facebook, akiingia Instagram anaanza kutukana na mashehe. Hawa watu elimu ya maadili hawafundishwi kwao, au ni wao wenyewe tu wanapotoka?
Hasa hilo swala niliwahi pia kumuona moja ya viongozi wa nahisi sijui mnaita African, sijui African Muslim, sijui African Foundation, kitu kama hicho. Yule shekhe mmoja anasimamia masuala haya na kitu kama hicho, akawa anasema kwamba wengi sana hawa wenzetu hawana adab, hekma. Huwezi ukawachukua wanafunzi wa kitarika ukaja kuwafananisha na mashekhe, ukawafananisha na wanafunzi hawa wanaojiita wa kisalafi. Hata ukirejea ndani ya Qur'an, Abu Suleimani anasema mtu aliyopewa na hikma, aliyopewa hikma kapewa kitu kikubwa sana. Unapokuwa na elimu ukakosa hikma, ukakosa usurubu wa kujua hapa ninasema na watu wa aina gani.
Huyu namjibu ni mtu wa aina gani? Huyu nayemkejeli ni mtu wa aina gani? Ukamuona mtu wa ukajiona wewe ni wa peponi, wengine watu wote ukawa ni wa motoni. Ni katika swala baya sana shekhe, maadili. Tupambane watoto wetu tunapowapeleka katika malkazi huko, basi tujitahidi sana watoto wafundishwe sana adab, akhlaqi, tabia zilizokuwa njema. Sio tu tukimbilia bwana ana ibtidai, akamaliza ibtidai, akamaliza thanawi, akamaliza vipi, alafu ikaja mtu kwamba yani unamsalimia shekhe wako kama vile unamsalimia kijana mwenzako, salamu alaykum, salamu alaykum, sio salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Lakini mtizame kijana wa kitarika anapokwenda kwa shekhe wake, anamsalimia, anaubusu mkono, anatafuta baraka kwa shekhe wake. Kwa tujitahidi sana hasa katika malezi, katika tabia zilizokuwa njema, katika hikma. Unasema vipi? Mtafute shekhe yoyote wa kitarika anavyosema, na watafute hao masalafi wanaosema. Tena hawa masalafi, ipo siku mimi shekhe nitakuja tuandae kipindi hapa, tuje tuchambue huu salafi. Sababu usalafi hili ni chimbuko la kifilmasoni. Usalafi hii ni fitna iliyoletwa kutugawa Uislamu, japo watu washtuki. Usalafi huu tutakuja kuuzungumzia kwa sababu mimi naujua vizuri usalafi umetoka wapi, umeanzishwa na nani, mwaka gani. Yaani usalafi hii ni fitna iliyoletwa kwenye Uislamu kuja kuugawa Uislamu. Kwa hiyo tuwe nao makini, tutende nao polepole inshallah taala mpaka waje kutuweza kutuelewa. Sisi Waislamu tuamini kwamba sisi sote ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Isifikie pahala ukajiona bora kuliko Muislamu mwenzako. Sisi sote ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Isije kafikia pahala nyie sasa watu wa kadhaa mkajiona nyie mko bora kuliko hawa. Mkamilifu ni Allah jalla fi'ala. Naam.
Naam, Shekhe, tukushukuru sana kwa hili ambalo leo umetuwezesha kuweza kutufahamisha, lakini kwa kile ambacho umekifikisha kwa huyu ambaye yeye alitoa kauli hizi si nzuri. Mtazamaji wa Firdaus TV, hayo ni mazungumzo machache ambayo tumeyafanya pamoja na shekhe wetu Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri, ambapo tulikuwa tukimuuliza kuhusiana na kauli ya moja kati ya shekhe wa kisalafi. Yeye aliweza kuzungumza kwamba binti wa kisalafi haruhusiwi kabisa kuolewa na mtu ambaye si dhehebu la kisalafi. Kwa hiyo tumetaka kupata angalau maoni yake, lakini mtazamo hasa wa mashekhe wanazungumzaje, na hayo ambayo umeyasikia hapa na kuyatazama ndio ambayo amekuwa ametukumbusha hayo. Tukushukuru sana na tukutane kwa wakati mwingine. Hii ni Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Sheha Makame, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma salam.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.